Rabbil alamin wa shukr lillahi malik alhaq almubin dhamma ila ism an-nabi lismihi idh qala fi khams almuadhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arsh mahmud wa hadha Muhammadun fama waladat hawa'u mithla Muhammad wala mithlahu ila yawmi alqiyamati yulad. Hadha min shi'ri Sayyidina Hassan bin Thabit radiyallahu anhu arda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la yarfa'u man yasha'u wa yakhfidu man yasha'u Allahu azza wa jal wala rafi'a liman wada'a wala wadi'a liman rafa'a فرفع اسم حبيبه صلى الله عليه وآله وسلم حيث قال تعالى ورفعنا لك ذكرك. Ndugu msikilizaji, baada ya kuzungumzia saum, mujibati saum, shukr, twangia katika sharaf ya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika utukufu wa jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulia Mtume sallallahu alayhi wasallama jina ambalo ni jina tukufu na kuliinua jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, wa rafa'na laka dhikrak, na tukakuinulia utajo wako, tukakuinulia jina lako. Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye amrisha Nabiyullah Isa alayhi salam kuambia wana wa Israel, kuwapa habari njema kuhusu mtume atakaokuja baada yake yeye, wa mubashirun bi rasuli ati min ba'di ismu Ahmad, na kupeni habari njema kuhusu mtume atakaokuja nyuma yangu jina lake aitwa Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sharaf ya jina lake na utukufu wa jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa anaitwa Ahmad na Mtume sallallahu alaihi wasallama anaitwa Muhammad. Kuitwa Ahmad kama alivyosema Nabiullah Isa alayhi salam kuambia wana wa Israel, mtume ajulikana fi samai kwa jina la Ahmed, kwa sababu kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kinamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril alayhi salam amsabihi Mwenyezi Mungu, amhimidi Mwenyezi Mungu. Arsh inamsabihi na mhimidi Mwenyezi Mungu. Kursiyu, kalam, farsh, nun, hizi zote qalam zote zinamsabihi na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Wa samawati, na mbingu, wal ardhi, na ardhi zote, wa in min shay, hakuna kitu chochote illa yusabbih, isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu bitasbihihi. Walakin sisi ndo hatufahamu, la tafkahuna tasbihahum, nyinyi hamwezi elewa tasbihi ya hivi viumbe, lakini vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa a'dhamu man sabbaha wa a'dham man hamida Allah, mkubwa mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu na mkubwa aliyomhimidi Mwenyezi Mungu, haki ya kuhimidiwa Allah na haki ya kusabihiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo akastahiki lakabu na jina kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuita kuwa ni Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapawa jina na kuitwa Ahmad wa mubashirun bi rasuli ati min ba'di ismuhu Ahmad, na kupeni habari njema za mtume atakaokuja nyuma yangu aitwa Ahmad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulia mtume jina kama hili na utukufu unaobeba na jina kama hili la Ahmad kuwa ni Ahmad khalqillah lirabbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo kiumbe muhimidi sana wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe ambacho kinamhimidi Mwenyezi Mungu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zaidi katika kumhimidi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo arsh ya Allah inamsabi na kumhimidi Mwenyezi Mungu, lakini haikuitwa Ahmed. Jibril anamsabi na kumhimidi Mwenyezi Mungu, lakini Jibril huyu hakuitwa Ahmad, bal Mtume sallallahu alaihi wasallama akastahiki kuitwa Ahmed kwa sababu huwa Ahmad khalqillahi lirabbihi, yeye ndiyo kiumbe muhimidi sana wa Mola wake, kiumbe anaye muhimidi zaidi kuliko viumbe wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad. Wa ahmadul khalqi inda rabbi, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sharafa jina lake na sharafu yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa yeye ni ahmadul khalqi inda rabbi, ndio kiumbe muhimidiwa mbele ya Mola wake, kiumbe anayetajwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakaokuja kuashiria katika darsa yetu hii, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sana mbele ya Mwenyezi Mungu, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam Ahmad khalqi inda rabbi, kiumbe muhimidiwa, kiumbe anayetajwa, anayesifiwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anasifiwa na yeye Allah jalla jalaluhu wal ikram. Wa Muhammad, na jina la Muhammad, sharaf ya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Muhammadun inda Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammadun inda Allah, anashukuriwa na kutajwa na kuhimidiwa kwa sababu ni ismul mafuul. Muhammadun anatajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadun anahimidiwa, yudhkaru mahasinahu, atajwa mazuri yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataja uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna ishara nyingi sana za kuzungumzia ili nukta hii ya vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri. Na yote hayo tumeahidi inshallah tutakuja kueleza vile tunavyoendelea. Muhammadun inda Allah ni mwenye kutajwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, wa Muhammadun inda al-khalqi, na vile vile ni mwenye kutajwa katika viumbe, mbele ya viumbe ataja sana sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe katika viumbe Mwenyezi Mungu anayetajwa sana katika ulimwengu mzima isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe anayesifiwa sana, anayetajwa sana isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna saa katika saa isipokuwa Mtume atakuwa ametajwa. Hakuna dakika katika madakika isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ametajwa. Mimi na wewe enda ikapita mwaka hatujatajwa, lakini haipiti madakika au sekunde isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii ametajwa. Na yote haya tutakuja kutoa ushahidi kivipi Mtume sallallahu alaihi wasallam haipiti hata sekunde illa wa dhukra sallallahu alaihi wasallam wa dhukra ismuhu, jina lake limetajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni ishara tosha kuwa ni Muhammadu inda al-khalq, ni mwenye kushukuriwa na kuhimidiwa na kutajwa kwa wema mbele ya viumbe, na vile vile anatajwa kwa wema na kutajwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna tofauti kubwa kutajwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala na kutajwa na viumbe, kuna tofauti kubwa. Shatani baina dhikrillah, kuna tofauti kubwa, kuna farku kubwa kutajwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kutajwa na viumbe. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Muhammadu inda rabbi, ni mwenye kuhimidiwa, mwenye kutajwa kwa wema mbele ya Mola wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama Muhammadu inda al-khalqi, atajwa Vile vile mbele ya viumbe.